Hai tena watumishi wa Bwana. Leo nataka nizungumzie kitu kinaitwa umoja. Umoja, ukiwa kiongozi au mtu wa kawaida, umoja ndio kila kitu. Umoja ndio ambao unaleta mafanikio, lakini sio tengano wala sio ujuaji wa mtu mmoja. Mkiwa na umoja katika kila kitu, basi mtafanikiwa kuendeleza maendeleo mbele ya sehemu ambayo upo. Kwa mfano, upo katika taasisi yoyote, upo katika kampani yoyote, mkiwa na umoja mkashikamana, wafanyakazi wote, viongozi wote, ni rahisi kutoboa, lakini peke yako huwezi. Angalia mfano huu. Hivi ni vijiti, lakini kijiti hiki kimoja nina uwezo wa kukivunja, kinavunjika hiki kiwa kimoja, lakini vijiti hivi vikiwa vingi, nimeviweka hivi, sina uwezo wa kuvivunja hivi, Haivunjiki. Kwa nini? Huu ni umoja. Angalia kimoja kimevunjika, lakini hivi vyenye umoja haviwezi kuvunjika. Kwa katika kazi, katika taasisi, katika sehemu yote, hebu kuwa na umoja. Unganisha wafanyakazi wenzako, unganisha wenzako wote, kuweni na umoja na kauli moja. Mkiwa kauli moja wote mtafanikiwa, sio mtawanyike, huyu aseme lake, huyu aseme lake. Kuangalia umoja wa vijiti, umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Ukiwa peke yako brother, utakatika tu. You see? Ukiwa peke yako utakatika tu. Ukiwa peke yako utakatika tu, kama sio leo kesho. Lakini mkiwa na umoja hamwezi mkakatika kamwe. Mtapitia misukosuko mingi, mtashikamana. Mtapitia makwazo mengi, mtashikamana. Mtapitia challenge nyingi, mtashikamana. Kwa nini? Bado mna umoja. Tuwe na umoja kama hivi vijiti, hatovunjika kamwe, hata yapite magumu makubwa ambayo tarajia utachukua mawazo yako, mawazo ya huyu. Umoja hauvunjiki. Wahenga wasema kidole kimoja hakivunji chawa, lazima ushare na kingine. So which means tuwe na umoja. Wito wangu, viongozi wenzangu, wafanyakazi wenzangu, wa taasisi mbalimbali, mwe mashuleni, mwe ni wanafunzi, umoja unafanya mtu afanikiwe. Acha binafsi, acha peke yako, acha ujuaji wa kila jambo. Kila kitu unajua wewe tu, unajua wewe tu, haiwezekani bwana. Hebu share na wenzako, anajua A, unajua B. Mkikutana pamoja mnajenga umoja wenu, mnajenga taasisi, mnajenga sehemu kubwa sana. Nitoe wito, tuwe na umoja makazini, tuwe na umoja sehemu zote. Mungu tusaidie na Mungu tubariki, tuwe na umoja wa maana. Amen.